Vijana mnaowasikia, sheria tulizozipitisha zina tija kubwa, kwa sababu hao mabeberu kupitia viongozi wao wasiokuwa na uzalendo ndio walikuwa wanatengeneza loophole za kunyang'anya mali ya Watanzania, na mafanikio tunayaona haya. Leo tuna waziri wa madini amesimamia mageuzi makubwa, Doto Biteko. Hivi kuna kijana tena ataenda kutaka kujipima pale kwenye kutoa kweli? Si TUSIWE WANAFIKI. Doto sasa hizi angekuwa naye ana hela, nafikiri ungesikia Twiga imetoa dola milioni 1. Na mimi kuna siri nyingi tu ambao hawa walioaminiwa wanaacha kuchangia rushwa, wanatanguliza uzalendo. Nchi hii ina mitihani. Sisi mabeberu wakati tunataka tupitishe sheria ya mradi wa bwawa la Nyerere, baada ya rais kutoa kauli, tukatumia hela zetu, wakakasirika. Sababu si washazoea kupiga, watuletee hela tuwe tunawatumikia wao. Kaitwa pale wakaja na mizigo. Kata yenu hii, kule pale mlijenga mradi pale, mkakata miti. Mimi nikamwona huko New York zamani hakukuwa na miti, mbona kuna skyscraper sasa hivi? Kwa hiyo ukiona sekta imenyoka hii, yule aliyokabidhiwa kusimamia ameacha mambo mengi. Tumetunga sheria nzuri sana pale bungeni ambazo zinakuja kutuokoa sisi vijana na vizazi vijavyo. Kama kweli sisi maslahi yetu ni kuweka kipaumbele wa Tanzania na sio matumbo yetu binafsi. Leo hii kwa haki ya dharura, Mheshimiwa Rais ulionyesha kwamba sisi wabunge wa Chama cha Mapinduzi kumuunga mkono, kuto kurubuniwa na rushwa. Dhahabu ya nchi ni mali yako wewe. Ndio maana mnasikia kuna ile wewe ushawahi kuona mpaka mzungu anakubali kwamba kampuni iwe 50% kwa 50, akishachimba akauza, kwanza analipa kodi zote kuanzia halmashauri mpaka serikali kuu. Akishamaliza kulipa kodi ndio anapiga faida. Alafu ile faida mnagawana nusu kwa nusu. Ina maana huyu alishakula mara ngapi huyu? Hakubali. Sisi tulikuwa na mzungu yule kila saa anakuja mpaka mara mwisho kusaini mkataba na rais. Ameshatupiga ngapi? Mimi nimeenda kuiwakilisha nchi Msumbiji kwenye kikao cha pamoja cha nchi za SADC kwenda kureview namna gani ya kuboresha policies na sheria za extractive industry. Lakini kubwa extractive industry tulikuwa tunaangalia ni minerals. Yako mataifa makubwa yametutangulia kwa uchimbaji wa madini, South Africa, Ghana. Lakini Tanzania tulikuwa model country. Model, yani sisi ndio, yani wanashangaa. Yani mmewezaje kurekebisha hizi sheria? Leo hii mnagawana 50% kwa 50 na mzungu, yani wanashangaa. Huo uthubutu hawana. Sasa unakuja tena mtu tena huku huku Tanzania. Wapi? Rais anapenda muda wake anakaa na wachimbaji wadogo. Asilimia ya wachimbaji wadogo ni nani? Sio vijana. Nyie mnaotoka mikoa ya uchimbaji madini, mnajua. Kaamua bora abane kule, lakini wapendelee Watanzania wanyonge. Kodi sijui ya import nini futa, kodi sijui ya nini futa, ili mradi tufaidike na ile mali yetu. La kwanza Mwalimu Nyerere alisema tusiwe na haraka, haviozi. Lakini wakaja watu wenye tamaa wakaweka haraka wakavitoa, lakini vilikuwa havitusaidii. Ndio maana mapato ya madini yakapanda kweli kweli. Kwa hiyo lazima nitoe mfano niseme kweli. Doto Biteko waziri wa madini kaenda zindua watu wa vijana. Sitegemei kuona kijana mwenzake anataka kunisumbua. CCM oye! Ingawa demokrasia inaruhusu, mimi natoa ushauri.
CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.